Na Mohamed Kaboba wapo tayari kukupitisha kila chocho, kila kona ya mtaa, na mixing za DJ Sadi zitakamilisha ladha ya Uswahilini. Kijora mdogo mdogo mpaka 8 kamili. Jisogeze. Mastori, michapo, huu ndio muda wake kupitia Kijamvi. Kijamvi.
Jamvi letu ndo tunalitandika hivi. Leo hii tunaye Salma, wengi hupenda kumwita kwenye mitandao ya kijamii Kungwi, lakini atatuambia Kungwi, yani lile jina walilozoea kumwita, mimi namuita Kungwi, Salma Kungwi. Ehe, akanafika namwambia kikubwa umekuja nacho, akaniambia kikubwa mpaka jioni. Salma, karibu sana.
Asante sana Mariam.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Anasema uchi kuna kucha
Kabisa, alhamdulillah.
Sasa bwana au bibie Bi Salma, si tumekuita hapa leo, kubwa letu zaidi ni tunataka kujua kufunda ni dawa ya ndoa, maana kuna mwingine hajafundwa huyo.
Naam. Mm.
Na pia wapo waliofundwa wengi na mizigo imewashinda.
Au kuna ile hajafundwa akafundika.
Kafundwa huyo.
Lakini bado mizigo imemshinda.
Inawashinda.
Isindo ile kafundwa huyo bibi we, hata yule kafundwa tena, kafundwa na
Mm. Na fulani na fulani.
Na fulani tena ile kizamani haswa.
fulani na fulani.
Ile ya ndani ile kafundwa.
Ehe, haya tujuze kufundwa ndio.
Kwa kweli
Alafu kuna wengine walienda mbali zaidi wakasema kafundwa na kungwe aliyoachika.
fulani. Ndiyo.
Aliyoachika.
Naam, sadakta. Kweli kufundwa ni dawa, kwa sababu kama unakwenda hospitali unategemea kuwa utapata dawa utatibika.
Mhm.
Na dawa ni nini? Dawa ni imani. Niseme ukweli, dawa ni imani, kwa sababu unapokwenda kutibiwa unasema mimi nakwenda hospitali fulani ndio nitapona.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kufundwa ni dawa, ni dawa kabisa. Na hapo hapo inaweza kuwa dawa ile wewe umeila, lakini ukawa huna imani nayo, ukasema nimekula dawa lakini sijui kama nitapona ama siponi.
Ah, mm.
Kwa hiyo ukiweka dhamira kwa kusema hii dawa itaniponesha, basi itakuponesha. Na ukisema hii dawa unaitia walakini, basi wewe itakupotoa tu, wala huponi.
Mm.
Kwa hiyo dawa na imani
Naam sana, sadakta.
Lakini wapo walioweka imani ya kufundwa na wakaachwa.
Mm. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ehe, sasa au waliowafunda wanasema wana mkono mbaya, wanasema kufunda ni
au kuwafunda vizuri.
Wana mkono mchungu tuseme.
kufunda ni kweli mkono.
Hapana, kufunda sio mkono.
Mm.
Kufunda ni nini? Hata mama anaweza kuwa anafunda, kwa sababu mama ndio mfundaji mzuri wa kwanza kabisa.
Mm.
Unapozaliwa unakuwa na mama yako amekuweka tumboni, pia akakufunda mle tumboni, alikuwa anakula chakula kizuri ili wewe utoke vizuri. Ndio maana ya kufunda.
Mm.
Kwa hiyo ukitoka duniani tayari anaanza kukuvalisha nepi au pampers, anakusafisha, tayari anakufunda pale. Na ukishakuwa umeanza kukua mdogo mdogo, yani ile mtoto mdogo, unafundishwa nguo yako ya ndani usitupe, nenda chooni, kafue, kafanye hivi, jieke hivi, jieke msafi, mtoto wa kike usikae hivi, usikae hivi.
Mm. Mm.
Tayari pale mafunzo tosha, ndo umeanza. Kwa hiyo baada ya pale ukifikia bale ndo anatafutwa somo, sio kungwi.
Mm. Mm.
Anatafuta
Shikilia hapo yes, tunataka tujue somo maana yake nini, kungwi maana yake nini, nyakanga maana yake nini.
Hao watu wawili tofauti kumbe hao.
Hii ni elimu itampata Mtanzania ambaye anayetuangalia sasa hivi kwenye Bongo FM yetu kupitia YouTube channel yetu ya Bongo FM.
Ndio. Mm.
Kungwi ni nini?
Mm.
Somo ni nini? Nyakanga ni nini?
Au ni nani?
Ama nini?
Somo ni yule ambaye una bale, mama hawezi kukufundisha akakwambia wewe leo umeshabale, vaa kitu fulani fulani.
Mm.
Sisi zamani tulikuwa tunavalishwa vitambaa.
Mm.
Mimi nilipelekwa kwa somo pia.
Wanasema vidaso.
Ndiyo.
Mm.
Somo anakufundisha jinsi ya kujihifadhi.
Mm.
Kama sisi watoto wa Kiislamu lazima ujue kukoga hedhi.
Mm.
Unatakiwa ujue kukoga hedhi, na kama bado hujafundishwa jinsi ya kusali, pale ndo unaanza kufundishwa ibada. Kwa sababu ukisha kuwa mwari tayari ushaanza kuandikiwa dhambi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu we tayari bale ushajijua wewe nani. Kwa hiyo pale ndo tunapoanza sasa somo, atakwambia unatakiwa ufanye hivi, unawekwa siku 7 kwa somo, na siku ya kutolewa unafukizwa udi, nywele zinawekwa sawa, unashonewa nguo mpya, Unarudishwa kwenu na kanga, na kule kwa somo unafundishwa kutandika kitanda, kufagia, kupika.
Mhm. Mhm.
Hata kama kwenu ulikuwa unapika na nini, lakini somo ndio anayekufundisha yale mambo ya ndani ya kujihifadhi, sio ya kwenda kuolewa. Na lakini anakutahadharisha, anakwambia ukiguswa tu hapo mimba ushabeba.
Aha.
Kwa hiyo zamani tulikuwa tunahisi kuwa mwanamume akikugusa tu wewe tayari ushabeba mimba, kumbe kuna vitu vyake ambavyo sio hivyo tunavyofikiria, tulijengewa hivyo.
Aha.
Kwa hiyo somo ndo anakuja pale mwanzo wakati umekuwa baleghe. Baada ya hapo unataka kuolewa, ndio anaitwa kungwi.
Mhm.
Kungwi ndio wakukufundisha mambo ya ndani,
Kungwi naye anakufundisha mambo ya ndani
ya ndani kabisa.
Ukiwa na mume sasa.
ambayo ya kwenda kule kwa mume.
Unakwenda kwa mume sasa, kwa sababu wakati uko mwari huwezi kufundishwa vitu vya kwenda kwa mume, utakuwa msungo.
Mm.
Kwa mwari gani wewe? Si utakuwa mwari kigogo, unafundishwa na huyo somo yako atakuwa kigego, hawezi kukufundisha vile ambavyo sio vya kwenye ndoa.
Kabisa. Mm.
Kwa atakuwa amekurusha hatua.
Naam sana, amekuvukisha sasa. Kama darasa uanze la kwanza, wewe moja kwa moja ushaenda form 4.
La tano.
Mm.
Hatari.
Inahusu kweli? Kwa hiyo pale ndo anakuja somo kungwi, ndio pale kwenye ndoa sasa anakuja kungwi, anaitwa kungwi, na manyakanga pia wanaitwa hapo hapo, kwa sababu kungwi ndio wale wale manyakanga.
Aha. Manyakanga
Kwa sababu kungwi anaweza kuwa age fulani kama hivi mfano mimi, lakini nyakanga anakuwa bibi mtu mzima kabisa alopinda mgongo, yule ndo kashaishia, kashamalizikia. Kwa hiyo yule anakuwa nyakanga, manake mtu ambaye amevipitia vya karne na karne, anavijua vya tunu na vya tamasha, yule ndio anakuwa nyakanga.
anavijua. Mm.
Nyakanga hawi mtoto mdogo, hawi kayapitia yepi mtoto mdogo kama huyo.
Mm.
Kungwi anakuwa mtu mzima wa age kama mimi, lakini nyakanga anakuwa zaidi yangu, ya zaidi ya mama yangu na bibi yangu, nakuwa hivyo ndio anakuwa nyakanga. Kwa kweli kungwi anakuwa na kazi zake zile za kumfundisha pale sasa unakwenda kwenye ndoa, unatakiwa ufanye hivi, ujistiri, ujihifadhi, fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
Sisi wa zamani ndio tulivyofundishwa.
Mm.
Unafundishwa singo, unafundishwa vikuba jinsi ya kuvitumia, unafundishwa nguo za ndani za kufuma kwa asmini, jinsi ya kumfanyia masaji mume.
Mm. Mm.
Yani unafundishwa vitu vingi, vyakula vya kumpa mume, hichi umpe, shati utamfungaje kifungo, suruali utamfungaje kifungo,
Hebu kwenye shati hapo mwanaume anafungwaje?
utamfungaje kifungo.
Mfano ndo hapo huyo. Hebu kama mfano.
Mfano huo aeleze kwa maneno, aeleze kwa maneno. Usinitafute ubaya mie wewe. Kaka sirudi nyumbani.
Anafundishwa namna kumfunga mume kifungo.
Kifungo, kwa sababu wewe bado hujakuwa na mwanamme. Sasa utaenda kumfungaje kifungo mwanamme? Kwa hiyo linachukuliwa shati, anaoneshwa hivi ndio jinsi ya kufunga shati, jinsi ya kumfunga msuri mume unaoneshwa, jinsi ya kumvalisha boksa mume unaoneshwa, jinsi ya kumvua boksa mume unaoneshwa, vyote.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Mm. Wanasema hivyo vyote kuna mwingine anavifanya, lakini mwanaume mume wake hatulii. Na vyote hivyo anafanya hivyo, amefundishwa, anamfunga vifungo shati, anamfunga suruali, akiingia pale anamvua ile tai, akiingia pale, lakini mwanaume huyu sasa inakuwaje?
Wacha. Sasa inategemea na mwanamme mwenyewe. Unaweza kumpata mwanamme mwingine maridha, yani mtu aloridhika, ambaye anapenda ndoa, anapenda hapendi kuhangaika yani.
Mm. Maridhia. Mm. Mm, mm.
Unaweza kumpata, sio dunia yote kwa wanaume wamekwisha, wanaume wazuri bado wapo.
Hivyo wanaume bado wapo?
Mashallah tungalipo.
Na wangalipo hawajesha tena
Mashallah tungalipo. Tungalipo.
Mm.
wa kila aina.
Unachagua aliyekuwa tabibu.
Mashallah.
Naam, sana wapo bado. Tusiseme kuwa kila mwanamme ndio yuko hivyo mwenye tabia hiyo.
Mm, mm.
Wapo wanaume wachepukaji,
Mm.
Wapo.
wasiokuwa na adabu wapo,
Wapo.
Mm.
wasoheshimu ndoa wala
Wapo.
Mm.
wasozitaka ndoa wapo.
Wapo.
Hata sisi wanawake tupo, tusokuwa hatutaki ndoa, tuheshimu ndoa tupo,
Wapo.
Mm.
lakini bado wanawake ambao watulivu, wasikivu, wanaopenda ndoa wapo pia.
Wapo. Wapo. Wapo.
Kwa hiyo tukija kwenye kundi hili ambalo hawataki ndoa, ndio hao utakuta hata ukimfunga shati ye, hata uchukue kifungo chake umfunge chini juu juu chini, ye karidhika, kwa sababu si anajua anakwenda huko atafungwa vizuri.
Mm.
Wapo.
Sasa mimi nataka nimuulize Mama Kungwi.
Naam.
Tuliongelea pale Nyakanga na Kungwi. Tukasema Nyakanga anakuwaga bibi mtu mzima.
Nyakanga alonifunda mimi, yani ndo anakuwa nyakanga.
Ehe. Sasa unakuta mfano bi harusi pale ameolewa, ameenda nyumbani kwake.
Ndio.
Kuna mtu mzima anamsindikiza. Sasa yule ndio nyakanga au pia tunamuita kungwi?
Mtu mzima alopita age kuliko mimi ndo anakuwa nyakanga.
Kwa hiyo tunasema yule ni nyakanga. Ila akaenda kijana pale yule ni kungwi tukamsindikiza.
Mimi sio kijana, mimi mzee.
Mfano kama wewe akienda kamsindikiza pale, tunaweza kumuita yule ni kungwi.
Mimi kungwi nakuwa. Na kungwi sio lazima wewe umfikishe mpaka ndani, ukafike tena uanze pale. Unaweza kuwa kule kule nyumbani ushamfahamisha hichi na hichi. Ukienda pale unamaliza ya juu juu, sio ukalale. Ukalale wewe inahusu nini?
Chumba chenye kimoja.
Eti
Kuna bibi wanasubiria kule pengine siku 7.
Haijahusu kabisa. Siku 7 hiyo na dunia ya leo hii
Si kuna swali gani linaulizwa kule, wanauliza hivi, imejibu si swali gani linaulizwa kule?
Sasa mimi nilikuwa nina kitu kidogo hivi nataka kujua hapo hapo na nakuuliza sasa hapa kama mama kungwi, si umesema hivyo?
Ndio.
Ehe, sasa ikitokea kuna mwali ameletwa kwako, kuna vitu ambavyo wewe huwa unavichunguza au unaviangalia kabla ya kumfunda, afu mwisho wa siku unaweza kusema huyu mimi namfundisha, au huyu simfundishi.
nende naye vipi,
Sio kwenda naye. Kuna yule unaweza kusema hapana, hapana, yani hapa hapana.
Ndio. Hapana, kusema kweli mimi sina tabia ya kumchunguza mtu nikasema huyu nitamfundisha huyu simfundishi. Kwa sababu kuna sura ambayo unaweza ukamuona sura huyu binti mpole sana.
Hata sio kwa kusema kuangalia sura, inawezekana kuna binti kwenye mtaa wako unamjua vizuri kabisa huyu bwana.
Umemjua huyu,
Simwezi.
Mimi nawafunda hata walioshindikana.
Hata kama nikimfunda.
Naam, sadakta.
We.
Unajua bwana, kila kitu kwa kila shetani na mbuyu wake. Anaweza kuwa yule unayemuona wewe kashindikana, lakini akija kwa Mama Love Kungwi le Superwoman akatulia.
Awe.
Akasema hapa ninafuata muongozo. Naam.
Haya, msikilizaji, bado unaendelea kwa nasi ndani ya Kijamvi siku hii leo kama kawaida kupitia Bongo FM. Kuna makungwi wengi huwa wanatumia mila ama kabila fulani kwa upande wao. Wewe kwa upande wako unatumia nini?
Mimi situmii mila wala mimi nachanganya vitu vyote. Vya Kizungu, vya Kiarabu, vya Kiswahili, vyote viko kwangu.
Kuletewa labda kijana wa kiume umfunde?
Vijana wa kiume wanaletwa, lakini wanaletwa na wazazi wao. Anakuja kwa mfano na mamake mdogo au na shangazi ndo wanaoletwa, lakini sikai naye mvulana peke yake. Inakuwa watu wengi. Kwa hiyo mimi pale ndo nakuwa ndo nachezesha mchezo, le superwoman ndo naonesha maajabu yangu pale, nazungumza naye, wananisikiliza. Na pia baada ya pale ndio sasa na wao kila mmoja nawaambia mpeni la kwake. Kwa sababu watoto wa kiume nao wanahitaji kufundwa vile vile.
Kabisa.
Kwa sababu hasa dunia ya sasa hivi mtoto wa kiume hakai na mke.
Tena sana tu.
Sasa hivi watoto wa kiume akikaa kwenye ndoa miezi miwili mitatu, yani ile kwa furaha na ndoa yake, sisemi kuacha, akikaa na furaha na ndoa yake miezi mitatu, basi useme alhamdulillah.
Wengi wakai. Wanaishi Wanaishi kama girlfriend na boyfriend.
Ndio wanataka hivyo siku hizi.
Salma, kuna mwanamke leo hii hajawahi kupita kusi, hajawahi kupita kaskazini, lakini anatamani apate maneno mawili matatu angalau yaweze kumweka salama katika ndoa yake.
Ndio, wala kaskazini.
Yani hajawahi kuambiwa.
Ndio.
Yeye kakuwa kama mnazi, maana mnazi mvua yake, jua lake.
Jua lake. Naam, sana.
Anatamani angalau hata viwili vitatu vya kumpa elimu kwamba mume, yani kuna ile kumfundisha mume moja, mume mbili, mume tatu, mume nne, mume tano, mume sita, mume saba, mume tisa, mume
Ndio. Tatu.
Mpaka ngapi?
10. 10. Unamaliza tu.
Kwanza mimi niseme kwa yule ambaye hajawahi kupitia A, B wala C wala D, kuchora namba ndani ya chumba chako kitu kizuri sana. Kuna wengi hawajui jinsi ya kuchora namba.
Haswa.
Kwenye kitanda bwana kuna namba zinachorwa. Kwa hiyo usikae tu bure bure. Angalia namba moja unaichoraje. Kama unavyochora namba moja basi na wewe unakwenda vile vile. Ukichora namba mbili elekeza kuwa wewe utachora namba mbili, ukienda namba tatu. Jaribu kufanya zoezi la kuchora namba. Linasaidia sana katika utulivu wa ndoa. Kwa yule ambaye hajui kuchora namba, aangalie namba moja inachorwaje, anaweka kwenye akili yake namba moja itakwenda hivi. Kwa hiyo wewe ukienda kufanya namba moja ile inakwenda namba moja. Ukienda namba mbili, ajitahidi mtu kufanya moja, mbili mpaka 10, basi ataona result nzuri sana za kwenye ndoa.
Kwa hiyo kwenye hasa hasa kabisa katika hizo namba, ndio maana nikasema namba moja, si ndio maana nikasema katika namba 1 mpaka namba 10.
Kwenye maumbile ya mwili ya binadamu. Ndio.
Lakini yeye katika hizi namba asimame Sehemu gani sahihi
Kwenye namba 3 ndio namba nzuri zaidi.
namba nzuri zaidi.
Namba 3 bwana, wewe mwenyewe ukiangalia nachoraje namba 3? Ai, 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 ai. Yani namba 3 mimi naipenda sana namba hiyo.
Namba 3.
Kwa sababu inakwenda upande mmoja ile namba 3.
Kabisa.
Kwa hiyo kila unavyochora namba 3 unajiona wewe mwanamke sana.
Inawezekana mtu namba 3 haijui. Producer wangu umeme, naomba nicholee namba 3. Tuioneshe hapa kwenye Bongo FM yetu, kwenye YouTube channel yetu. Naomba nicholee namba 3. Namba 3.
Namba 3 nzuri sana.
Ndio maana nikauliza.
Tatu kama tatu.
Namba 1 mpaka namba 10. Lakini yeye aitumie namba 3
Namba 3 sana sana, nzuri sana. Kwa sababu kwanza ni namba ambayo haigawiki.
Hii hapa.
Alafu imekaa vizuri.
Namba 3 hii hapa.
Umeiona eh?
Namba 3.
Naomba jamani mnaonesha namba 3.
Umeona namba 3.
Namba 3 hayo, namba 3 hii hapa.
Hiyo nzuri sana sana.
Jamani, kwa wale ambao leo hujapita kusi, hujapita kasi, hujui ufanyeje, basi cheza na namba 3.
Na hiyo hiyo namba 3 inakuja M ukigeuza.
Yes, namba 3 ni M.
Eh.
Yeah.
Nataka nimuulize Mama Kungwi.
Naam.
Kumekuwa na sio wote, ila asilimia, tuseme asilimia kubwa, sio baadhi yao, makungwi wengi wanakuwa ni wajane au wameachika. Na hiyo labda nikitolea mfano, hata wewe mwenyewe kuna siku mtandaoni nakumbuka ulilia sana, wamekuchukulia mume.
Yaani hiyo wewe unaweza kusema hivyo, nilichukuliwa mume.
Sasa labda inakuwa muda mwingine
Ile nilitoa hadithi ambayo ilishapita miaka. Hadithi ambayo ilipita miaka karibu 5 ile.
Ndio.
Nikaja nikaielezea baadaye kwa sababu mimi kungwi inakuwa msiri. Kwa hiyo nilikuja kutoa vitu vya miaka 5 iliyopita.
Ambapo kabla haujakuwa au bado hapo miaka hiyo Kipindi hicho bado ulikuwa kungwi au ndo
Ilishatokea tayari. Mimi nilikuwa tayari wakati niko kungwi ni mwaka wa kwanza ambao niko kungwi, mwaka wa pili yake ndio nikaachana na baba watoto wangu, lakini niliishi naye miaka 34.
Ndio.
Na watoto naye wakubwa na wajukuu pia.
Sasa labda mimi ninachoulizia hawa makungwi wengi ambao mara nyingi unakuta hawapo kwenye ndoa.
Ni utashi wa mtu.
Muda mwingine najiuliza kwamba kuna sehemu labda wao walifeli au afu najiuliza wale ambao wanawafundisha kitu, kwa sababu mimi mfano anakuja anifundisha anasema mbona yeye huyu hajakaa kwenye ndoa yake.
Mimi naomba niliweke vizuri.
Sawa sawa.
Anasema hivi kwamba mimi leo ni kungwi.
Ndio.
Lakini kama kungwi najua mahaba, kama kungwi najua mapenzi.
Namba zote unazijua, sema.
Kama kungwi najua kuimarisha ndoa.
Namba zote unazijua.
Ndio.
Inakuwaje kungwi mimi leo sina bwana mbaya, sina bwana mzuri, la nikaachwa.
nikaachwa au Nzuri,
Ehe, wakati mimi ni kungwi. Sasa kuna hao makungwi sasa ambao tunawazungumzia.
Unajua kwenye Sasa tusemee kwa ndani ya ndoa kuna vitu vingi, sio lazima kile cha ndani ya, sio cha katikati ya chumba.
Ndio.
Kuna tabia, kuna vitendo, kuna vitu vingi, kuna mawifi, kuna wakwe. Msitegemee ndani ya nyumba kuwa kuna kitu kimoja tu kile cha kitandani, sio. Kuna vitu vingi vinavyotokea ndani ya ndoa. Kwa hiyo huwezi kusema kuwa kungwi anaachika. Pengine labda yeye alidai talaka. Mjue hilo, kuna tabia kushindwana kama binadamu. Kungwi ni binadamu, sio malaika. Na kuna makungwi kweli ambao kila siku wanaachika. Leo kaolewa, kesho kaachwa. Leo kaolewa, kesho kaachwa. Pengine Mwenyezi Mungu hajamtakia bado riziki hiyo.
Ndio.
Kuna kwengine, kuna watu wa kawaida wameolewa ndoa 25. Mtu wa kawaida. Lakini akiolewa kungwi ndoa hizo, anaonekana kwa nini kungwi anaolewa na kuachwa? Nenda kwa kungwi yoyote ambaye unajua mimi namwamini kungwi huyu atanifundisha vizuri, ana busara, ana hikma. Usichukulie ule ukungwi wake kusema sijui hivi. Na wako makungwi pia wasio waadilifu.
Ndio.
Wapo, unamkuta kungwi lakini anajitumia yeye ule ukungwi wake, anajifanyia kama biashara.
Kujipatia kipato.
Ndio. Na hiyo haifai.
Kwa maana mpaka hapo unasema kwamba wanasema fuata kile ninachoongea.
Naam, usifuate matendo yangu, fuata kile ninachokuambia. Napokea changu kizuri.
Ndio.
Tuseme kwenye mambo yote nitakayokufundisha kuna yote mabaya?
Hapana.
Si utapokea mazuri.
Mimi nikuulize kungwi kwamba kama alivyotangulia kusema pale Migomba kwamba wapo wale ambao hawajapita kusi wala kasi.
Kaskazi,
Na inawezekana kwa bahati wamepata ndoa.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Lakini kuto kupita kwa kasi wala kusi kunaweza kukaa ndio chanzo cha ndoa yake kutetereka au anaweza akadumu kwenye ndoa bila kupita kasi wala kusi?
Sio. Sio kabisa, inategemea akili ya mtu. Unaweza kufundwa ukawa usifuatishe yale mafunzo, nakwambieni hilo. Lakini unaweza ukawa hujafunzwa, ile akili yako mwenyewe ikakupa kwa mimi mume huyu nitamfanyia hivi, nitamfanyia hivi, nisilolijua silifanyi, nalolijua nalifanya. Na sio wanaume wote wanataka hayo mambo ya ajabu ajabu ya namba 1 mpaka 11, sio wote. Kuna mwingine hiyo namba 1 yeye karidhika Karidhika mama, anakuambia tulia hapo hapo.
kabisa.
Sitaki uende huku wala kule.
Hataki kusi wala kasi.
Kuna mwanamume mwingine anampenda mke yule yule mchafu anainuka.
Kabisa.
Hamtaki hata msafi. Anainukia, hamtaki. Kuna mwanamume mwingine yani karidhika ilo ilo shuka lake unalomtandikia hilo la upele upele karidhika nalo. Wapo wanaume walioridhika hawajakufa bado, wapo duniani.
Tupo.
Salma, sasa ili mwanaume aendelee kubaki kwenye ndoa yake na asitoke nje.
Ndiyo.
Kuna mwanamke mwingine anauliza, nifanye ni kuna mbinu gani nyingine? Inawezekana kuna mbinu anazo ambazo anazitumia. Lakini ukiwa ni kungwi na unaimarisha ndoa za watu na unaboresha ndoa za watu, hatupendi kuona watu wanaachana.
Naam.
Tunapenda kuona watu kila siku wanapatana na wanaendelea kuishi.
Naam, kabisa.
Mwanamke mwingine anajiuliza nifanyeje, ama mwanaume mwingine anajiuliza mke wake amfanyie nini Ili aridhike.
Afanyeje ili aridhike. Kwanza mi nasema ukiwa na dini, sio dini ya kujionesha. Ukiwa kwenye moyo wako unasema namjua Mwenyezi Mungu na ndoa yetu nataka ikae kihivi kwa misingi ya dini, basi mimi naamini hakuna kitachokufanya wewe ukatetereka hata siku moja. La kwanza hilo, kila mmoja wapo, mke mume, amjue Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukishaiweka ndoa yako kwenye maadili ya dini, basi wallahi ndoa haitetereki, labda atokee hasidi. Unajua sisi tunavyoingia ndani ya ndoa tunategemea kuwa ndoa hii haitoanguka, eti nitamfanyia makashikashi, nitamchorea namba, nitamfanyia nini, haitoanguka. Lakini unasahau dini yako inasema nini. Ukishaeka yale mipaka ya dini, ukisema dini yangu inasema hivi, basi Mwenyezi Mungu anakuwekea ndoa yako. Kama ni njema anakuwekea, kama ni mbaya ndio pale unakuta unatenganishwa nayo. Ni kwanza ni hilo. La pili, subra. Subra ufunguo wa peponi. Sasa hivi wanawake wengi hawana subra, wanaume hawana subra. Unamkuta mtoto wa kiume mdogo ameoa siku mbili tatu, mara ameacha, ameoa mwingine anaacha. Na sasa hivi mitandao inabadilisha watu akili. Hata sisi watu wazima tunaingia kwenye mitandao kwa ajili ya kazi. Lakini kama mimi leo Mama Love Kungwi la Superwoman, ningekuwa nimeingia kwenye mtandao kwenda kufanya mambo ya ovyo ovyo, sio hii kazi yangu ilionipeleka, ningekuwa mbaya zaidi. Kwa sababu kwa siku wanaume wanaonitaka karibu 115 kwa siku.
Wallahi.
Mtu anatuma DM, anakupigia simu na kwa hiyo ningekuwa ni mtu huyo, ningekuwa nishabadilika sana. Kwa hiyo tustiki katika kwanza dini yetu.
Katika hao wanaokuhitaji wanataka kukuoa ama tu kwa sababu zile kashikashi za kwenye mitandao?
Wengi utasikia bibie mambo, yani nimependa unavyofundisha, natumai hapa yani ukiwa na mimi utasikia nitakuwa na raha za peponi. Mwingine anakuambia nataka kukuoa mke wa pili, mwingine nataka kukuoa uwe peke yako, nitamwacha mke wangu. Yani kila mikasa, lakini hasa ni watoto wadogo. Watoto wadogo, vijana ndio wanaoingia.
Jamani, kwani vijana hatuna roho jamani? Kwani Hatuna roho.
kama umri gani?
Miaka kuanzia 35.
Kwanza ulijuaje kama ni vijana?
Najua kwa sababu unamuona anakuambia mimi kijana na umri fulani, anajieleza yani mwenyewe kabisa kama yuko kwenye daftari la kupiga kura.
Na sisi pia tuna roho.
Anajieleza. Kwa kweli vijana ndio wanaoharibika sana kwenye mitandao, niseme kweli. Ukiwa age kubwa, age go wenyewe wanasema, unakuwa na akili vizuri sana kuliko hawa vijana wa sasa hivi.
Sasa mbona swala hilo jamani la kutokuwa na akili, kupevuka, swala la roho hilo jamani.
Na moyo.
Roho unasema na roho, Mama Love Kungwi.
wapi mtu unasema na akili yako, unasema na fahamu yako. Wewe kijana unaoa, unasema nataka kuoa nikaishi na mwenzangu. Leo hii mara umeingia kwenye mtandao, umekutana na Mariam, umekutana na Salma, umekutana na Fatuma, wote unawataka, utaishi na ndoa kweli?
Ukiona kwa Salma kule nimekuona maka kwa Salma nimedunda, ndo maana namtafuta Mariam. Nikidunda tena kwa Hadija. Hapo ndo hapo hapo.
Ndio mtihani, ndio mnaacha kila siku na kuoa. Na hata wanawake pia wa kwenye mitandao, hasa hawa watoto wadogo, mtu unakuta ameolewa, lakini kutwa yuko kwenye mtandao anaweka picha tu.
Kwenye mtandao anaweka picha tu. Sasa picha hiyo vipi? Unaweka picha, huna biashara yote unayoiweka ndani ya mtandao. Weka biashara yako, lakini biashara yako kama ni picha, kwa hiyo unaonesha kuwa wewe ndio biashara. Na watu wa siku hizi wanatafsiri hivyo.
Lakini Salma, kuna kitu ambacho wakati unazungumza kuna kitu nimekifikiria.
Naam.
Unaona kikuba cha asumini
Nini? Ndio.
na vile vikorombwezo vingine vyote vinaweza kuwa chachu ya kuimarisha ndoa.
Mbwezo, Ndio. Naam, sadakta kabisa.
Umekuja navyo?
Leo sikuja navyo kwa sababu kikuba mimi nina miti yangu miasumini. Kwa hiyo
Sasa popo ndo unataka pia ukaelezee. Kuna mwingine anakuwa haelewi vile vitu ambavyo ulivyo navyo vinaimarisha ndoa kivipi, na huwa una vitu gani na vitu gani?
Ndio. Mimi huwa na vikuba na singo na vitu vya ndani kabisa na zile za kuvaa kiunoni mwanamke, vyote nakuwa navyo, natengeneza mwenyewe, na udi na haludi na perfume. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ndio vitu ambavyo vya mapenzi, vya mahaba. Ukiwa mtu wa mapenzi lazima unukie kwanza. Nyumba yako iwe safi, iwe mwenyewe msafi, nadhifu, hata uwe na nguo yako moja, lakini kila siku unaifua, kwa hiyo nguo inakuwa nadhifu. Kikuba kwanza, niseme kwenye kikuba. Maua yale bwana ni maua ya ajabu sana. Unapoyaweka ndani ya nyumba yako ni smaku ya mwanamme yale maua. Mwanamme akirudi kwenye nyumba akisikia harufu ya jasmine kwa mfano, mimi huwa napenda sana kumfanyia mume wangu masaji ya miguu kwa kutumia jasmine. Jasmine nakuwa naziweka kwenye maji ya rose, kwa hiyo masaji ya miguu, kumsafisha miguu, nasafishia zile. Kwa hiyo kwanza anapata utulivu na pia ananukia vizuri. Kwa hiyo kila unapomfanyia kile kitu, mwanamme huwa anaona kumbe huku ninapata utulivu. Na kila siku mwanamke badilisha kile kikuba. Leo kiweke kwenye nywele, kesho kiweke kwenye kiuno, kesho kutwa kiweke kwenye kifua, kesho kutwa, yani unakibadilisha wewe unaonekana mtu wa aina gani.
Mgongo.
Lakini sio kila siku kikuba kile umekiweka kwenye nywele. Mtu anakuhesabia, leo nikiingia ndani nitakikuta kile kile kiko kwenye nywele kama jini.
Kwa hiyo kinatakiwa kibadilike kile.
Unabadilika. Unabadilisha kile kile. Kuna vya kuweka kwenye mapazia. Mimi nafuma kwenye mapazia, unayafunga mapazia yako. Kwa hiyo chumba chako kinapata kunukia na utulivu ndani yake. Mwanamme anataka utulivu anaporudi nyumbani kwake.
Utulivu wa nafsi.
Hataki kero.
Utulivu wa nafsi huo.
Na hata sisi wanawake tunataka utulivu tukiwa na waume zetu. Hatutaki tena umeshika simu, alo, spare imeshaletwa saizi, sijui gari limeharibika usiku huo saizi, usiku utulivu. Leo tena spare na gari imehusu nini?
Wakati mnatafuta kuongeza dunia.
Ndo hapo. Watoto
Alafu pia Makungu, mimi nitakuuliza, kuna wale wanawake ambao wakiolewa wakiwa kwenye fungate mambo yanakuwa ya moto, wao ni wapole, kila kitu ni watiifu, Ila wakishamaliza tu upande wa pili unauona.
Maridhia.
Sasa wewe kama Mama Love Kungwi, mfunda watu wanawake ambao wameshindikana na ambao hawajashindikana wote, unataka kuambia nini?
Kwa kweli ndoa sio mazoea. Ndoa mtu asiichukulie kimazoea mazoea tu kusema leo nifanye kesho nisifanye. Unayoyafanya kila siku yabadilishe tu yawe mengine. Sio kila siku hilo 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 hilo. Umetoka.